Maisha bila maamuzi magumu ni kama safari ya kipofu gizani. Watu wengi hapa duniani wanashindwa kuchukua maamuzi magumu kwa sababu ya kuhofia uwezo wao. Watu wengine wanashindwa kuchukua maamuzi magumu kwa sababu ya kuwahofia watu fulani. Wengine wanashindwa kuchukua maamuzi magumu kwenye maisha kwa sababu ya hali za kifamilia walizotoka. Wengine wanashindwa kuchukua hatua ngumu kwenye maisha kwa sababu wanahofia watawakera watu fulani. Lakini leo nataka nikuulize hivi maisha yako umemkabidhi nani ayatawale, ayaendeshe na akupe matokeo hapa duniani? Watu wengi ambao wameweza kushindwa kuchukua maamuzi magumu mpaka leo wanajutia uamuzi wao wa kushindwa kuchukua maamuzi magumu. Kitu chochote kile kikubwa, chenye nguvu kubwa, chenye matokeo makubwa kinahitaji maamuzi magumu. Ni mara ngapi umeacha kufanya kazi eti kwa sababu unahisi mwili wako hauwezi? Ni mara ngapi umeshindwa kufika sehemu eti kwa sababu unahisi wewe umetoka kwenye familia maskini? Ni mara ngapi umeshindwa hata kufika nje ya nchi au kusafiri au kupanga mipango ya ndoto kubwa kwa sababu umetoka mazingira ambayo hayafai? Ni mara ngapi kila wakati unajiona mnyonge, kila wakati unajiona mdhaifu, kila wakati unajiona hufai, kila wakati unajiona wewe huwezi kwa sababu ya hali ya kimaisha unayopitia kwa sasa? Kumbuka watu waliofika mbali, watu waliokuja kuwa mabilionea, watu waliokuja kufika mbali na kuwa watu wakubwa hapa duniani hawakuangalia nini kinawazuia kutofanikiwa, bali waliangalia nguvu zao wakasema kwamba mimi naweza hata kama leo siwezi, mimi nitafanikiwa hata kama leo sijafanikiwa, mimi nitastawi hata kama leo sijastawi, mimi nitafika mbali hata kama leo najiona niko chini kabisa. Kumbuka, unapopanda mbegu ya ushindi, mbegu ya mafanikio, mbegu ya kustawi, mbegu ya kuwa mtu mkuu hapa duniani, ndivyo unavyozidi kuongeza spidi yako ya kuja kuwa mtu mkuu bora na aliyefanikiwa sana hapa duniani. Watu wengi ambao wanajiona wanyonge, watu wengi ambao wanajiona wadhaifu, watu wengi ambao wanajiona wao hawawezi, mpaka leo hawajawahi kufanikiwa. Ni wewe, ni mara ngapi utaanza kujiona mshindi? Ni lini utajiona kwamba unaweza? Ni lini utaanza kujiweka kwenye daraja la watu ambao wanataka kuketi na wakuu na kutawala hapa duniani? Ni mara ngapi wewe utakuwa mtawaliwa? Ni mara ngapi utabaki kuwa maskini? Ni mara ngapi utaishi maisha ya ndoto tu kwamba mimi siwezi, na wakati ndani yako kuna nguvu, ndani yako kuna sura ya Mungu, ndani yako kuna uhalisia wa maisha yako, ndani yako kuna utabiri mkubwa wa Mungu ambaye anakuwazia mema, anakuwazia utajiri, anakuwazia ushindi, anakuwazia kibali, anakuwazia kustawi, anakuwazia kuwa mtu mkuu, nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Usipojifunza ku silence your enemy within, nothing will be done. Usipojifunza kumzuia na kumziba mdomo adui wako wa ndani, kila siku utakuwa ni mtu wa lawama, kila siku utakuwa ni mtu wa kujuta, kila siku utakuwa ni mtu wa kushindwa kuzishinda changamoto eti kwa sababu unahisi utaumia, eti kwa sababu unahisi utafeli. Hapana, bado una uwezo wa kushinda mawazo yanayokuzuia. Bado unaweza kuyashinda mawazo ambayo yamekuwa ni kizuizi kikubwa cha maisha yako. Kumbuka, adui yako wa ndani anakwambia wewe ni mshindwa tu. Adui yako wa ndani anakwambia wewe ni mtu ambaye hufai. Adui yako wa ndani anakwambia wewe ni mwenye dhambi, hii eneo hauwezi. Inawezekana unataka kumtumikia Mungu, lakini adui wako wa ndani anakwambiaje? Wewe ni mtenda dhambi tu, Mungu hawezi akakupokea. Inawezekana unataka uanzishe biashara fulani, lakini adui yako wa ndani anakwambiaje? Mbona wengine walifanya wakafeli, wewe utawezaje? Inawezekana unataka kuanzisha kazi fulani, lakini adui yako wa ndani anakwambiaje? Mbona watu wengi sasa hivi wamesoma lakini hawana kazi? Inawezekana unataka upande cheo, lakini adui yako wa ndani anakwambiaje? Mbona nafasi zimeshajaa? Inawezekana unataka upone malaria, unataka upone ukimwi, unataka upone kansa, unataka upone uvimbe, lakini bado adui yako wa ndani anakwambiaje? Mbona watu wanakufa kwa huu ugonjwa huwa hauponi? Sasa ni lini utaanza kumzuia adui yako wa ndani ashindwe kuongea na ili uchukue maamuzi magumu ambayo yatakufikisha kwenye utukufu wa Mungu kwenye maisha yako? Leo unaweza kutukuka na kuwa bora wa thamani ukianza kumzuia adui yako wa ndani kukuzuia kuchukua maamuzi magumu hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Naamini leo mnaweza kufanikiwa jambo lolote, kwani unaye nguvu inayotoka kwa Mungu ya kukustawisha na kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani.
Ndio maana Yesu akasema useme hivi kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Daudi angeweza kuogopa hivi leo, angekuja kuwa mfalme hivi. Yusufu angekataliwa akatupwa, alafu asizidi kupambana hivi, angekuwa wapi? Mchukulie mfano Daniel, angeweza kukata tamaa, ingefikia wapi? Na maana kwenye tundu la simba, kwenye tundu la simba angetoka. Ifikie hatua na wewe uchukue maamuzi magumu kwenye maisha ili uishi maisha unayoyahitaji hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Mungu awalinde na kuwabariki. Hakika unayo nguvu ya kumshinda adui anayekuzuia kufanya maamuzi magumu ili utimize ndoto yako. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.